Wakati kanisa walisikia tena
When the church heard again,
baada Stefano kufa,
after Stephen died,
Herode akakuja tena akamkamata Petro
Herod came again. He took Peter
akamweka tena gerezani.
and he took him to prison.
Wakasema wa pili anaenda kufa.
And they said the second one is going to die.
Lakini kanisa hili likafika mahali likasema, tukiendelea kuangalia tutamalizika.
But this church got to a point and said, if we continue just looking, we're going to finish.
Kwanza alikuwa Stefano na sasa ni Petro na Sila.
First it was Stephen, and now it's Peter and Silas.
Tutakufa, tutamalizika.
We're going to die. We're going to finish.
Kanisa ikasema tukuje pamoja.
The church says, let us go together.
Wakajifunga mahali moja.
And they got together.
Usiku wakashinda wako wanaomba.
At night they prayed.
Wakasema enough is enough.
They said enough is enough.
Tumelia na kumwogopa Herodi kwa muda.
We have cried and feared Herod for a while.
Hii ni wakati ya sisi kukutana pamoja.
It is time for us to meet together and stop praying in fear.
Tuache maombi ya uoga ya kila mtu ako naombea kwenye kona yake.
And everybody praying on their own corner.
Ni wakati wa siku kukusanyika fashi moya.
It is time for us to get together.
Hata kama batajua tuko ndani ya ile nyumba, lakini afadhali tukue hapo tuombe maombi yenye sio ya kawaida.
Even if they're going to know we are inside our house, but it's better for us to be there and pray a prayer that is not ordinary.
Tunakataa tena mwingine kufa.
We refuse for somebody else to die.
Lazima kukue wa Kristo mwenye atasema hii magonjwa niko nasumbuka nayo, enough is enough, inatosha sasa, nitaomba mpaka nimwone Jehova.
We need to have Christians who are going to say the sicknesses that I'm suffering with, enough is enough. Enough is enough. I'm going to pray to the time I see Jehovah.
Unaomba unakataa kula,
You pray and refuse to eat and say, I want to see God.
nasema ninataka nimwone Mungu. Biblia inasema kanisa walipokusanyika kuomba usiku ule wako wanaomba, Biblia inasema wakasikia kwenye mlango mtu anagonga.
The Bible says when the church gathered to pray, that night when they were praying, the Bible says they heard on the door, somebody was knocking.
Mtu mmoja akaenda kufungua, akamwona ni Petro.
Somebody went to open and he saw it was Peter.
Angalia aina ya maombi
Look at the kind of prayer
yenye balitoa boka,
that they prayed without fear.
bakamwona Petro, akafunga mlango mbio, bakamuuliza kule ni nani?
They saw Peter and they closed the door.
Asema ni Petro.
They said, who's there? They said, it's Peter.
Asema Petro yuko gerezani
And they said, Peter is in jail.
na aliyemshika ndio yule aliyeua Stefano.
And the one that held them is the person that killed Stephen.
Lakini maombi yao ikajibu, maombi yao ikatoa majibu isiyokuwa ya kawaida.
But their prayer was answered. Their prayer brought extraordinary answers.
Unajua vile Petro alitoka mwile gereza, haijawahi kufanyikaka.
You know how Peter left that jail? It has never happened.
Biblia inasema malaika wa Mungu alishuka.
The Bible says the angel of God came down.
Petro alikuwa anafungwa minyororo kwenye mikono, akamwambia simama.
Peter was held in two chains. And he told Peter, stand up.
Petro akasema mbona nina minyororo?
Peter said, I have chains on.
Lakini alipoangalia tu kwa sauti ya malaika, minyororo ikakatika.
But when he saw the chains were already broken.
Akamwambia simama, chukua viatu vyako, ondoka.
He said, stand up, take your shoes and go.
Hakujakuwa ufungulifu wa gereza ulishagawahi kutokea kama huu.
There has never been any liberation from jail like that.
Biblia inasema mlango wa gereza ukafunguka,
The Bible says the doors to the jail were opened.
wa prison wakatoka.
The prisoners left.
Ule mwenye alikuwa anachunga prison
The person that was taking care of prison, he said, what am I going to tell Herod that was expecting to kill these people tomorrow?
akasema nitamwambia nini Herodi alikuwa anataka kuua hapa kesho. Kwa hiyo akachukua mkuki anataka kujiua.
So he took
Kuna aina ya maombi yenyewe ukifanya
and this kind of prayers that when you pray,
mpaka adui zako wanatamani wafe.
your enemies are going to wish to die.
Hiyo ni maombi.
That is prayers.
Unaomba mpaka wanatamani kujiua.
You're going to pray to the time they're going to wish to die.
Hii majibu yasiyo ya kawaida
These extraordinary answers happen with ordinary people, but with extraordinary prayers.
yalifanyika na watu wa kawaida, lakini kwa maombi yasiyo ya kawaida. Ndio maana Biblia inasema Eliya alikuwa mtu kama sisi, lakini alisema mvua isinyeshe.
That is what the Bible says. Elijah was a person like us, but he said, let the rain not fall.
Do you know the meaning of that? Ni kwamba we na Eliya hakuna utofauti.
It's that you and Elijah, there's no difference.
The same thing ambayo alifanya na wewe unaweza ukafanya.
The same thing that he did, you can as well do.
Alifanya nini? Alisema tu kwa neno langu
What did he say? I say, by my word, rain will stop.
mvua haitanyesha. Na mvua ikunyesha.
And rain stopped.
Tuko na Mungu.
We have a God.
Sie tuko na Mungu mwenye tukisema benye tulisema binaishi.
We have a God that when we speak, whatever we speak comes to life.
Kanisa ilisema enough, hatutazika mtu mwingine.
The church said, enough, we're not going to bury anybody else.
Na mimi ninakataa kwa jina la Yesu.
And I also refuse in Jesus' name.
Hatutazika mtu mahali hapa.
We are not going to bury anybody here.
Haleluya.
Amen.
Ndio Ile bugonjwa ndio iliua fulani wako ndani ya familia yenu.
Yes, that sickness kills somebody in your family.
Kama ukiendelea kubuangalia, unajua leo kuko majamaa yenye banakufaka tu na bugonjwa bumoja.
If you look at the way you look, these days there's families that die with the same sicknesses.
Buliua baba, buliua mama, na buko bunaenda bunaua.
They kill the father, they kill the mother, and they continues killing.
So unajua kuko watu wako na diabeti hapa,
You know, there are people who have diabetes here that started from very far.
ilianza mbali, ilianza mkizazi, iko naenda inakuja.
It started from their lineage and it's going.
Ile ni pepo iko inatembea ndani ya damu.
That is a demon that is walking in your bloodline.
Ni kwa sisi wa Kristo tulio na Mungu kusimama kusema enough.
It is for us Christians who have God to stand on your feet and say enough.
We mwenyewe uliua fulani, hapa ndio mwisho wako.
You who killed somebody, this is your end.
Paulo anasema sio tena mimi ninayeishi, lakini Kristo anaishi ndani yangu.
Paul says, it is no longer I who live, but it's Christ who lives inside of me.
Ninapotembea sio mimi lakini Kristo.
Whenever I walk, it is not me, but it's Christ.
Ninaposema sio mimi lakini Kristo.
Whenever I speak, it's not me, but it's Christ.
Ninaposema sitakufa sio mimi lakini Kristo.
When I say I won't die, it's not me, but it's Christ.
Tunaye Mungu mzima ndani yetu.
We have a living God inside of us.
Inabidi tusimame kwa ujasiri.
We need to stand with courage.
Lakini Wakristo wanakuwa ni watu wa kawaida, atasema hii ugonjwa baba ndio iliuaka ba fulani na ba fulani.
Christians are becoming ordinary.
Refuse.
They say, see, this sickness has killed so and so.
Kataa, kataa, kataa.
Refuse.
Useme hii ugonjwa hapa ndio mwisho.
And say, this sickness, this is the end.
Haitavuka kwa watoto wangu.
It is not going to go to my children.
Haitavuka kwa watoto wangu.
It is not going to cross to my children.
Haleluya.
Amen.
Haitoa tena mtu mwingine.
It's not going to kill anybody else.
Ile bitu haitakatika juu na kujaka Sunday mukanisa.
Those things are not going to stop because you come to church every Sunday.
Maombi.
Prayers.
Maisha ya maombi.
It's a prayerful life.